Sema unachojua ni kukaa kimya and for that you have killed it. Yes. Haya mafuta ni ya body. Ni ya body. Yana concentration kubwa mwilini. Kama una dry skin maybe unaweza kupaka mpaka usoni. Lakini mimi napaka mwilini. Ya nakwambiaje? Nyie simu zimeita karatu watu karatu huko. Watu wananipigia simu bwana. Wanaona kama vile benki hapa. Kumbe benki, una kama benki inatoa tu. Ndugu na mama mmelia shida Radeki. Ha. Leo nimetumia moja message hiyo. Nimeambiwa hadi nitakulaani. Nalaani tena. Umefanyaje jamani? Umepaniki. Kuna mtu katuletea kipaimara. Bwana hebu msiniletee habari za huyo mtu. Itaniletea shida hapa, mimi nishakuwa mtu wa tofauti kabisa. Nimelaaniwa. Nimefanya masiara kwamba mimi najali watu baki. Yaani mimi najali watu baki. Kabambe kweli kweli, yaani kabambe. RESTY Bura Crown Bank. Fungua foundation sawa, taifanyia kazi. Ndugu ni mama bure pekee, wengine watupishe sawa. RESTY una ngozi nzuri, ungepunguza na mwili. Ungekaa vizuri. Mwili napunguza taratibu. Mpaka mashapunguza kilo 12 ndugu yangu. Nataka nikakata sajali. Naenda taratibu. Unavaa mawigi sawa. Umebarikiwa na damu ya Yesu, asante jamani. Umelaaniwa. Wewe unajali watu baki. Umeona? Sasa hela yenyewe ya watu mimi. Yaani kuna mmoja akaniambia wewe nitumie hapo 200,000 mara moja. Una miamala mingi kabisa. Jiwe mbili mzee. Jiwe mbili huku sio kwa huku si nini sio zangu. Oya, jiwe mbili hizi sio zangu. Hizi za watu. Yaani hizi za kutumwa sio zangu. Guys, yeah. Balaa. Haya. Jamani mimi nikalale, nimechoka. Mnacheka. Yaani ndio hivyo. Hela nyie, hela. Hela na yenyewe inakaa ushetani. Yaani watu wanaona na hela, na hela. RESTY umependeza sana, hongera kwa kazi nzuri, asante. Basi mimi naona ni saa 5 usiku na bahati nzuri nimeongea vizuri. Hii live nitaipost. Hii live nitaipost. Soma message yangu Riziki, yani nimesoma George Regasira. Haya, niwatakie usiku mwema. Nitaipost Luxury VIP. Ila najua watu wa Arusha, tuongele kuhusu tour, wamesema tuanze na Arusha. Jamani, thank you so much once again. Asanteni wote, mama anasema asante. Na amewapa wimbo wa shukurani. Wimbo wa shukurani kwenye YouTube yake. Na kesho nitaposti, mumfollow account yake kwa wingi, tumsupport mama aendelee na uinjilisti huu. Yes. Aendelee na uinjilisti huu mkubwa kabisa. Anasema kwenye YouTube channel zipo Upendo Nkone nyingi za nyingine ambazo sizo zake. Angalia ambayo ni ya kwake. Angalia ambayo ni ya kwake, Narudisha Sifa. Wimbo unaitwa Narudisha Sifa. Yeah. Tuombe kabla ya kulala. Mix Jesse. Haina shida, tutaomba. Tunaomba tu, hamna shida. Mko tayari tuombe? Jesse anasema tuombe. Unajua kwenye zile eventi maombi pia yalitusaidia sana. Kila tulikuwa tukitembea tunaomba. Kila tulipokuwa kuna kitu tumepata kizuri tunaomba. Tulikuwa tunakabidhi.
Tayari kufanya a short prayer kwa ajili ya watu wote. Mwambie mimi ni mtu ambaye nilikuwa mtu, I'm a born again person. I'm a born again person. I don't feel ashamed to pray. Yani anywhere, everywhere. Tuombe. Haya. Haya, tuombe. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa wakati huu na muda kama huu ambao umetupa kibali cha kuweza kusimama hapa na kuzungumza na watu wengi. Tulianza na wewe na tunaomba tumalize na wewe. Baba, tunakabidhi neema hii, utukufu huu na baraka hizi juu ya mikono yako. Tulianza hapa hapa kwenye live kidogo kidogo, ambacho kikazaa kikubwa, tukambariki mama yetu Upendo Nkone. Tukafanya kubwa zaidi ambayo ulitupa vision ya kulifanya pale Mlimani City. Watu walikuja wakaimba, wakaabudu, wakatoa sadaka, lakini wakakupokea Yehova. Katika jina la Yesu. Thank you for your love, for your protection, for your direction and everything that you have been blessed. Tunabariki wale wote waliotusaidia, waliotusapoti, waliosimama nasi, wachungaji, watumishi wa Mungu, waimba kwaya, wanawake kwa wanaume, katika jina la Yesu. Baba, tunavunja madhabahu ya vikwazo na ila za mwovu shetani, kwa kuwa wewe ni Mungu unayesimama na mtu mwenye haki. Neema yako ilionekana, utukufu wako ulitimia, na tuliweza kupokea baraka zako za kweli katika jina la Yesu. Tunakabidhi tena the crown of glory in front of your hands, tukivunja hila mbaya za mwovu shetani. Damu yako iletao uzima wa milele ikajenge na sio kubomoa, ikasimamishe na sio kushuka katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, pokea maombi yetu. Asante kwa kuwa na sisi toka tumeanza hadi sasa. Asante kwa kibali. Asante pale uliposema wanangu mtafanikisha, msikate tamaa katika jina la Yesu. Yehova, we submit everything before you. Tunavunja ila za mwovu shetani, tunavunja nia za vikwazo, tunavunja wachawi, roho mbaya na nguvu za adui zimeshindwa. Shetani ameshindwa, the devil is a liar, ameshindwa. Baba, umesimamisha zima zote Yesu, washa moja, Yesu asimame, Yesu aheshimike katika jina la Yesu. Umezima zote, umeng'arisha moja, the crown of glory, na utukufu kukamilika kwa ajili ya mtumishi wa Mungu Mama Upendo Nkone. We glorify your name Lord, and we don't take it for granted. Katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, we submit it, we thank you, we bless it. Amen. Bwana amezima zote, amewasha hiyo moja, amezima zote, amewasha moja. Yesu, Yesu, the crown of glory within the Christ, katika jina la Yesu. Asanteni sana, asanteni sana. Na kubariki wewe uliosema tuombe. Akubariki Mungu. Umefanya kitu kikubwa sana kutukumbusha tusitoke. Kama tulikuwa tunaingia kwenye live tunaomba, basi tuondoke tena tumeomba. Ila Mungu anaweza. Amezima zote, amewasha moja ya Upendo Nkone. Unbelievable. Asanteni Clouds FM kwa kusimama nasi, Clouds Online. Asanteni Global, asanteni Pastor Rose Online. Watu walio online waliniambia RESTY, tulimuona Mungu. Tulilia majumbani kwetu, tulilia majumbani kwetu. Aliwasha moja Alhamisi, mitandao ilizizima. Aliwasha moja inaitwa Upendo, zima zote, washa moja. Wewe utukufu wa Mungu ulitimia wewe. Aya, aliwasha moja akamsimamisha mtumishi wa Mungu. Sisi hapa tunaoonekanaga ni amnazo kampeni ya kama ya uongo uongo, Mungu alituitishia hivi. Unajua guys, ni live na page yangu ndio iliyofanya watu wote, unajua ndio ikafanya watu wote wawe pale. Hatukupata, naomba niweke clear,